Kayugwa, asalamu alaikum.
Abe, alaikum salam.
Haleluya.
Amin. Kwa mwaka bado mbichi.
Au sio? Mwaka bado mbichi, ndivyo anavyotuambia Kayugwa. Ole Morocco walikuwa watoke hata kama ni kwao, sijui unanielewa Kayugwa. E bana, mambo vipi? Mambo poa, si ndio? Ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, kwa majina naitwa Joakim Moshi, Kapteni Moshi, ama siku hizo wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji ama baba zenu ama zangu ama zenu ama dash dash Mason. Kubwa zaidi tutapita kuiangalia timu yetu ya taifa ambayo hivi punde tu tutaenda kuwapokea wanajeshi wetu pale Julius Nyerere Airport. Mimi sina mengi, lakini nitakuwa na mchambuzi wetu Neema Kayugwa ambaye tutapiga naye story, tutajua tulifeli wapi ama tumefaulu wapi, lakini kubwa zaidi tunajua Boubou Traoré mwamuzi kutoka Mali, kitu ambacho alichokifanyia Mungu atamlipa, lakini Waswahili wanakwambia hivi, punda hajasoma lakini hakosi kazi. Karibu sana. Narudia tena aka dash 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 Mason. Lakini Waswahili wanakwambia hivi, punda hajasoma lakini hakosi kazi. Kama mnavyotuona sisi ni mapunda na kazi tunazo. So hapa tutapiga story kama mnavyoona, nipo na Kayugwa, mwaka ni mpya 26. Najua kuna vitu vipya, kuna madini mapya ambayo ye mwenyewe kayaandaa kwa ajili ya watazamaji wetu wa FGA TV. Na bila kupoteza muda, naomba nimsalimie Kayugwa.
Abe, alaikum salam.
Asalamu alaikum. Haleluya.
Amin.
Nimefurahi sana kukuona Kayugwa.
Na mimi pia mwaka unaanza, tumekutana tena. Kuna wengine hawajakutana, wengine wanaumwa, ameanza vibaya, lakini tunashukuru tumekutana tupo wazima.
Sure. Au sio? Likizo inasemaje lakini?
Iko poa, changamoto hazikosekani na ukiangalia mafanikio hayakosekani. Kwa hiyo likizo ilikuwa na pande zote mbili.
Vipi, ulilia Tanzania au Dubai?
Changamoto hapa hapa Tanzania.
Kayugwa, mbona unajua michuano ya AFCON 25 26 inaendelea nchini Morocco, lakini sisi kama Tanzania hatumo, tumetolewa kwa fitna.
Yeah.
Mimi naweza nikasema ni fitna za mwamuzi Boubou Traoré. Tuiongelee kidogo timu yetu ya taifa, safari yake ilivyoanza, hatua ya makundi, hatua ya 16 bora hadi hatua ya kutoka. Unaweza kusema kipi kwa mtazamaji wetu FGA TV akakuelewa Kayugwa?
Kwanza tuwapongeze Taifa Stars Joakim Mushi kwa misimu ya nyuma. Taifa Stars ilikuwa hata kwa hizi hatua za mtoano za kwenda makundi ama kufuzu AFCON ilikuwa ni kipengele kwao. Lakini kwa mwaka 2025 AFCON ambayo inafanyika Morocco, Taifa Stars pamoja na benchi la ufundi ambalo limelipata, kuna kitu ambacho wametuonesha. Kwanza tusifu wamefuzu sawa, lakini ukiangalia wameenda hatua ya makundi, angalia kundi ambalo tulikuwa nao Nigeria, tunawafahamu ni wanafainali wa msimu uliopita, wakatolewa na Ivory Coast.
Yeah, Nigeria. Yeah. Yeah. Sure.
Tukawa na Tunisia ambao wamequalify kwenda kucheza World Cup mwakani.
Sure.
Tukawa na Uganda ambao kiuhalisia kimpira kwa miaka hivi ya nyuma mitatu minne wametupita, lakini ukiangalia kwenye renki za FIFA hatupo nao mbali sana. Angalia mataifa ambayo tulienda kukutana nayo. Kwa hiyo kwenye hatua ya makundi tu Taifa Stars iliweza kupambana kupata pointi 2 ambazo ukiangalia draw ya kufungana pale bao 1-1 ukiangalia, lakini na ile ambayo na mchezo wa Tunis pia, angalia mchezo wa Nigeria pekee ndio ambao tuliweza kupoteza. Kwa hiyo draw 2, kupoteza mchezo mmoja kwa timu ambayo ilikuwa inapigania matokeo kwa muda mrefu ni kitu kwanza cha kuwasifia. Tumetoka hapo ile hatua ambayo Joakim Mushi tulikuwa tunaiimba. Kwanza tukisalia hapo kwenye hatua ya makundi, binafsi nasifia sana kiwango cha wachezaji kwa sababu nimeona sura mpya kwenye kikosi.
Sure. Sure.
Tukianzia sura ya benchi la ufundi, tunamjua Miguel Gamondi ni aina gani ya kocha ambaye tulikuwa tunataka kama Taifa Stars.
Mastermind.
Umeona?
Sure.
Angalia mbinu ambazo kaenda kuziweka kwa wachezaji. Wachezaji sasa hivi wa Taifa Stars wana hali ya kupambana kwanza, wanacheza kitimu, makosa hayakosekani. Lakini angalia kwa asilimia kubwa wanacheza kitimu, lakini pia wana hali ya kupambana uwanjani, haijalishi wanaenda kucheza na nani na kwa wakati gani. Umeona?
Sure.
Kwenye mchezo wa Nigeria Mushi, sawa, tulitanguliwa tukaja tukarudisha bao, tukafungwa tena bao la pili.
Yeah.
Ni uwezo ama mimi naweza nikasema kwenye ile game quality ya wachezaji wa Nigeria ndio iliyotuhukumu sisi, kwa sababu kama wachezaji 11 na sisi tunaingiza 11.
Sure. Sure.
Kama wangapi wakiumia sabu tunafanya wote sabu sawa, kutegemeana tu na mahitaji ya kocha.
Sure. Sure. Kayugwa, hapo hapo tukijaribu kuongea, Unazungumziaje eneo la nafasi ya golikipa ambayo tunajua tulienda na Yakub Al Suleiman, Zuberi Masud Foba pamoja na Hussein Masalanga. Wapo watu ambao walikuwa wanasema kwamba hawa magolikipa bado kuna mtu ambaye alikuwa anahitajika ambaye alikuwa na uzoefu zaidi, na wengi wakawa wanasema either angekuwepo Aishi Manula, yani Aishi Manula. Hili kwako limekaaje kwa upande wako?
Kwa kitu ambacho Manula amekifanya kwa wakati ambao alipata nafasi kwenye timu ya taifa, ilikuwa ni wakati, tuseme ilikuwa ni muhimu kuongelea hivyo, lakini ukiangalia kwa current performance ya Manula haimbebi kwa sasa hivi, kwa sababu hakuwa na timu kwa muda mrefu na timu, yani klabu yoyote kwa muda mrefu. Amekuja kuingia ndani ya Azam napo amekaa kidogo, ndo maana sasa hivi umeona anaendelea kupata nafasi kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa performance Manula haimbebi current performance ya sasa hivi, lakini kwa historia inambeba kwa sababu alishafanya vitu vikubwa nyuma kipindi akiwa na Taifa Stars. Umemtaja Foba wa Azam, tunakuja Masalanga wa Singida Black Stars, Yakuba wa Simba.
Sure.
Hao wote ukiangalia kwenye vikosi vyao ni mmoja tu ambaye anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza ambaye ni Yakuba baada ya Kamara kuumia.
Sure.
Ukimwangalia Hussein Masalanga ni golikipa namba 2 chaguo kwenye Singida.
Baada ya Amason Abasoge
Lakini ukiangalia Zuberi Foba pale ndani ana Mtiti, kuna Manula, kuna Fofana.
Fofana.
Kwa hiyo yeye anakuwa ni kama golikipa namba 3.
Sure. Sure.
Lakini angalia kwenye national team kitu ambacho kaja kukifanya. Majeraha ya Yakuba yamempa nafasi Foba. Masalanga amekuja kuwa chaguo la tatu la mwalimu tena dakika za jioni kabisa ko. Naamini Mushi kama asingeumia Foba kwenye game ya, I mean ilikuwa ni ya Tunis, basi Tunis ya Uganda, basi angedaka tena kwenye game ya Tunis.
Naam. Naam. Alikuwa ya Uganda. Yeah. Au sio?
Mimi naamini angedaka zote kwa sababu kiwango alikuwa nacho kizuri.
Okay.
Kwanza ni bado mdogo, mwili una nguvu ya kutosha, anatumia akili, hofu ipo ndani yake kwamba akifanya vibaya nitaongelewa hivi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kwa safu ya ulinzi tukianzia kwa mabeki mpaka hivi, mimi kwangu nampa Foba alikuwa na wakati mzuri kutokana na vitu ambavyo alikuwa anavifanya ndani.
Naam. Naam. Hilo ni eneo la goalkeeper. Wapo wanaosema kwamba AFCON imerudisha heshima ya Mwamnyeto.
Sana.
Kwa maana gani? Tunaona kwenye klabu yake ya Yanga hapati nafasi kubwa ya kuanza. Anayeanza tunajua ni Jobu pamoja na Abdullah Bacca, lakini kwenye national team imekuwa tofauti. Jobu anasubiri then Mwamnyeto anaanza. Unaweza kumuongeleaje Lokapitano jamani Mwamnyeto?
Kwa upande wa Mwamnyeto, kwanza mi tangu ameitwa nilisema yes, tunamhitaji mtu huyu kwa sababu hata ukiangalia game ya kwanza ya Nigeria, Nigeria wana watu wengi sana wenye vimo virefu. Kwa hiyo nikasema eneo la beki kwa sababu kuna wakati timu itapata adhabu au itafanya madhambi yale yanayosababisha labda foul hizi kona, umeona.
Yeah.
Kwa tunahitaji watu ambao wana kimo sawa na wapinzani.
Sure.
Huwezi kumwacha kumtaja Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndio mchezaji pekee kwenye national team ambaye naweza nikasema alifaulu sana kwenye mipira ya juu.
Sure.
Aina ya kimo chake kwa kilitupa advantage, lakini utulivu aliokuwa nao mimi sijawahi kuuona kwa hivi karibuni kwa Mwamnyeto.
Okay.
Alikuwa na utulivu sana kwenye safu ya ulinzi, anafanya vitu kwa wakati, anaenda kwenye matendo kwa wakati, beki yani anajua ni namna gani ya kujiposition kwa upande wake.
Okay. Okay.
Mimi nimefurahia kiwango chake. Na hili hata akirejea kwenye klabu yake kuna kitu Pedro atakuwa amekiona.
Naam. Naam. Lakini kuna Frank Asinki pale, umeona moto wake.
Asinki bado sana kwa Mwamnyeto.
Au sio? Tuachane kwanza na au tutaongea siku nyingine.
Yeah.
Lakini yaliyotokea yametokea. Kayugwa, najua muda haututoshi. Labda kwa mtazamaji wetu wa FGA TV angetamani kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ili muweze kushare stories za kispoti, anakupataje?
Mi jina langu natumia Neema Kayugwa _9, pale unanikuta, unaniambia, unaniuliza swali lolote la kimichezo, nitakujibu. Nami pia naweza nikakuuliza swali.
Okay. Unatumia mtandao mmoja tu wa kijamii?
Instagram peke yake.
Facebook, TikTok, hii X.
Hapana. Hapana.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, Kayugwa anatumia mtandao huu mmoja tu wa kijamii, nao ni Instagram, na kashakuelekeza jinsi ya kumtafuta, we mfollow pale, mpige stories za kispoti. Lakini hapa mimi baba zenu ama Mushi ama Mason, ukitaka kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii Instagram natumia Joakim Mzenu Mushi, Instagram Joakim Mushi, WhatsApp hivyo hivyo, WhatsApp kote nitafute, tushare, tupige stories za kispoti. Lakini kubwa zaidi, Waswahili wanakwambia hivi, punda hajasoma lakini hakosi kazi. Hadi wakati mwingine, ni hayo tu, bye bye.